Assalamu alaikum. Tumeamrishwa kufunga Waislamu kama umma zilizotutangulia. Swali langu kama lifuatavyo. Hizi umma zilikuwa zinafunga katika taratibu kama za kwetu? Moja. Mbili, hizi umma ni umma zipi, ipi na ipi mpaka, yani kuna umma ngapi mpaka imefika umma ya kwetu sisi ambayo inasemekana kwamba ndio ya mwisho?
Hapa kwetu pia tulilibainisha swala kama hili, tukaeleza ile wajhu shabah, namna ya kufanana sisi na funga zetu hao waliotangulia ni zipo vipi. Tuliwahi kueleza hapo nyuma, lakini kwa haraka haraka tunamsaidia ndugu yetu, tunaongea kwamba nyuma zote zilizopita kuanzia Nabii Allah Adam walifaradhishiwa funga. Kuna waliofunga siku tatu katika hizo nyuma zilizopita, kuna waliofunga siku moja kama vile Mayahudi, kuna waliofunga siku 30 pia Mayahudi walipewa na Manaswara walipewa siku 30. Kisha kutokana na mambo yalivyoingilia wakazidisha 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 mpaka zikafikia 50. Umeona kutokana na mazingira ya kuwepo Manaswara. Na kufunga ilikuwa ni hivi hivi tunavyoona sisi tunavyokuwa kwamba tunafunga asubuhi, yani kipindi cha mchana mpaka jioni, ndio ilikuwa pia kwa wenzetu, tofauti ni idadi. Lakini baadaye pia kutokana na tarehe zinavyokwenda na watu kubadilisha mambo mikononi mwao, ikafikia sasa hivi ziko funga, si kwa maana kwamba kukaa na njaa, ziko funga kwamba kile kitu ambacho ukipendi, kile kitu ambacho unakipenda zaidi katika maisha yako, kwamba zikifika zile siku maalum kwa wao wenzetu wengine wanaofunga ndo anajizuilia nacho kile, kwamba hatakiwi. Kwa mfano unapenda labda chips kuku, ndo unajizuilia sasa, uli zile chips kuku, lakini vitu vingine unapiga unakula. Ndio kwa mfumo kama huo kwenye utaratibu wao. Lakini ilikusudiwa saumu kama hii tunaifunga sisi kwamba unakaa na njaa kwa muda wa masaa fulani, kisha unakuja kufungua time ambayo iliruhusiwa kufungua. Hivi ndio kwa ufupi tu. Ikiwa kama utahitajia jawabu kulielewa zaidi, unaweza kurudi katika clip zetu ambazo zinakuwa zipo katika YouTube, kwa tulieleza hili swala kwa urefu, ambayo utapata kwa topic ambayo inasema tarehe au historia ya funga. Kwenye historia ya funga ndio utapata kujua kwamba hizo umma zilikuwa vipi na ngapi na walikifunga namna gani mpaka ikatokea tuko nao. Ama kuna mambo ni hususia ya umma huu huu, kuna mambo yamehusika na umma huu. Kwa mfano kufunga hii Ramadhani, kupewa Quran ndani ya Ramadhani, hizi ni hususiyati za umma huu. Kuna mambo mengi yamehusika ndani ya umma huu, kwamba tunapofutari kuna furaha au harufu zetu hizi zina daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni hususia ya umma huu. Hata baadhi ya mitume kama Nabii Allah Isa, yeye katika kufunga kwake alikuwa akifunga dahri, siku zote anafunga tu, akila ni maana. Tukisema kufunga jamani, sio masaa 24. Kuna mtu anaweza kuuliza alikifunga dahri maana yake hali maana yake anafunga jioni anakula, kwamba yeye alikifunga dahri saumu yake yeye. Nabii Suleiman alikifunga anaunganisha siku 10 ngapi anafungua, siku kadha kadha anafungua. Nabii Daudi alifunga siku moja akifungua siku moja akila, hivyo namna hiyo. Kwa hiyo ala kuli hali hizi ni saumu zilipatikana kipindi hicho kwa namna tofauti tofauti, lakini hii Ramadhani na namna ambayo tunaifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya vitu ni hususiyati hadhihi umma, zimehusika na umma kama huu, na wao watu waliopita hawana kama hizo. Allahu ta'ala a'lam. Kutoka